Baada ya Kelvin kwenda kazini, basi ndugu yetu Boni akaona bora aweze kuja nyumbani aweze kumsalimia mama. Na kutokana maagizo ambayo mama aliweza kuyatoa kwa mtoto wake Kelvin amwambie Boni aje kumsalimia, basi Boni leo alikuwa ametimiza wajibu na kuweza kufanya kama vile mama alivyoweza kumwagiza. Basi kitu kilichotokea, Boni alikuja nyumbani, alikuja na matunda akiwa anaongea na bibie Loveness kwamba haya matunda ni ya kumtengenezea juisi mama. Basi huku wakiwa wanaongea, Boni akauliza, vipi yule mtu mmeshamtoa? Loveness akamwambia hapana, tunatafuta njia ya kuweza kumtoa. Lakini wakati wanaendelea kuongea, mara mama akatokea ambaye ni mama yake na Kelvin, akauliza ni nani huyo ambaye tunatakiwa kumtoa? Basi Loveness akafikiria kisha akasema, mama, huyo ni Dennis. Ameonekana ni kuwa kikwazo kikubwa sana katika ofisi na kampuni yetu, na ndio maana tunapanga mikakati ya kuweza kumtoa. Basi mama akasema, yani huyu mtoto sijui tumemkosea nini, Mungu amlaani huko alipo, yani Mungu aweze kumpa adhabu kali sana. Basi Boni akaenda kukaa, na baada ya kukaa mama Kevi pia akakaa na kumwambia karibu mwanangu. Lakini leo baada ya misukosuko na matimbwili mengi sana kuweza kutokea ofisini, sasa hivi Kelvin amekuwa kama mtu aliyechanganyikiwa au mbogo aliyeweza kujeruhiwa kwa risasi lakini imemkosa. Baada ya Dennis kumsakizia na kuweza kumtumia dokumenti za watu ambao wanaidai kampuni kipindi ambacho ipo katika mikono ya baba yake na Tina, basi watu wakawa wanaidai kampuni. Kelvin kitu alichokiona akaona hapana, mimi siwezi kuvumilia ujinga kama huu, ngoja niweze kujitoa na niweze kufika huko huko ambako wao wamefika. Basi akarudi nyumbani na mafaili. Alipofika tu na kuingia ndani, Tina alikuwa amekaa sebuleni pamoja na Loveness. Akawa anamwambia karibu mme wangu. Kelvin alipofika akaanza kuwa mbogo na kuanza kumwambia hivi, huu upuuzi wote huu usingefanyika na wala yasingetokea haya yote kutokana na upuuzi mlioufanya wewe na familia yako. Yaani sijui mliichukulia kampuni tamaa au vipi? Basi bora mngeiendesha vizuri, lakini nyie mmefanya vitu vibovu na kuweza kuichafua kampuni. Sieki sasa, hii yote imetokana na wewe na familia yako. Tina akamwambia, mimi nilikuwa sihusiki kwenye kampuni, nilikuwa kama mfanyakazi tu, kwa hiyo sihusiki. Kelvin akamwambia toka. Basi Kelvin akaingia zake ndani. Alipoingia ndani, Loveness alibaki pale na Tina na kumwambia Kelvin anahitaji kufarijiwa na anahitaji faraja sana kutoka moyoni, lakini sio kufarijiwa na mtu kama wewe. Basi Loveness huyo moja kwa moja mpaka ndani. Alipoingia ndani akaanza kumwambia Kelvin, kuna nini kimetokea? Kelvin akamwambia kampuni inachafuliwa tu, yaani mzee Gamba na wenzake ndio walioweza kusababisha haya, alafu anakuja kusema eti baba na Dennis ndio wahusika, wakati na yeye ndiye anayehusika pia. Basi Loveness akamwambia Kelvin, mme wangu, mimi sijui kinachoendelea na wala sijui kampuni vizuri, ila nakujua wewe ni mpambanaji na kama tunaenda basi tutaenda pamoja, mimi siwezi kukuacha. Tunaomba tukuombe jambo moja, kama wewe ni mdau na mpenzi wa kazi zetu, basi tunaomba usiache kubonyeza neno subscribe, kisha uweze kulike, uweze kushare na uweke komenti yako. Hapo kwenye komenti weka mauaua na makopakopa ya kuweza kumsifia Bibi Loveness kwa sababu anapambana vikali sana ili kuweza kumfanya Kelvin aweze kuwa mtu maarufu na aweze kupambana kuongeza nguvu na familia yao iweze kuishi vizuri. Basi Loveness akawa anaendelea kumpa moyo Kelvin, akamwambia mimi namjua Kelvin mpambanaji, sio kampuni. Basi wakiwa wanaongea ndani, huyu bibi Tina alikuwa ameenda zake chumbani akiwa amefula, na baada ya kuambiwa kwamba chakula Kelvin anataka akalie ndani, sio huku nje ambako huko wewe kidudu mtu. Tina akaingia zake chumbani kisha akatoka. Alipotoka akiwa anaongea mwenyewe kwamba Mimi Kelvin natakiwa nimtege, tena ategeke, anase katika ulimbo wangu, siwezi kumwacha. Akaona bora aende pale pale mlangoni kwa Kelvin pamoja na Loveness. Basi pamoja na haya yote, Tina akawa anasikilizia huku akijiuliza, hao watu wanafanya nini huko ndani? Mbona pako kimya sana? Na kitu gani ambacho kinaendelea? Mbona mimi sielewi? Hao wanafanya nini huko? Basi akiwa anajiuliza maswali yote haya, kama wewe sio Team Tina, basi hebu mshauri chochote Tina na umwambie rudi ulikotoka ukapambane na maisha, maana kinachokuja kukutokea hautaamini. Basi Tina akiwa anaendelea kusikilizia ili ajue Kelvin pamoja na Loveness kule chumbani wanafanya nini, hakuweza kung'amua chochote. Alichoweza kukifanya yeye ni kuweza kurudi chumbani kwake huku akiwa anajiongelesha na kusema, yani hakuna kitu ambacho nashindwa. Mimi nahakikisha Kelvin lazima awe wangu. Kelvin lazima arudi katika mikono yangu. Basi ilipofika asubuhi, baada ya Kelvin kumpa Boni kazi ya kuweza kwenda kuongea na wateja ambao pesa zao zilichukuliwa na mzee Gamba na mizigo yao haijafika. Basi Boni alipoingia ofisini, Kelvin akamwambia, wateja umewaambia waje saa ngapi? Boni akamwambia, nimewaambia waje hapa saa 6. Kwa hiyo kitu ambacho tunatakiwa kukifanya sasa, Kelvin anampa maelekezo ndugu Boni. Akamwambia, kuna kitu nataka ukifanye kabla ya hao watu hawajafika. Sawa, cha kwanza unatakiwa uweke mazingira sawa. Alafu kitu cha pili, na mwanasheria anatakiwa awepo wakati wateja wanakuja, na mwanasheria awepo. Hapo sasa Dennis anakwenda kuingia katika mtego wa Kelvin na sijui atajibu nini. Je, wakati hizo pesa zinatolewa yeye alikuwa wapi? Dennis ameweza kuyatimba. Kelvin amekuja na mbinu mpya baada ya kufarijiwa na mke wake Loveness. Kama unaikubali kapo ya bibie Loveness pamoja na Dennis, wewe weka makopakopa na mauaua alafu sema tumetoboa. Yani hapa hakuna atakayeweza kuruka. Kila mtu lazima atanasa katika huu ulimbo. Sijui kama kuna mtu ataporochoka. Basi tunaomba sapoti yako kwa kubonyeza neno subscribe, kisha uweze kulike, uweze kushare na uweke komenti yako hapo. Baada ya visanga vyote kuweza kutokea, Tina akaona isiwe tabu. Leo ngoja nirudi kwa kuvizia na nikaone pale nyumbani kuna kitu gani ambacho kinaendelea. Kwa nini kila siku wewe unanitimua niwe natoka asubuhi na kurudi usiku? Tina akawa amerudi. Aliporudi, Mama Kevi alikuwa yupo sebuleni. Basi akiwa anaendelea kutulia, Tina akinyata kuingia ndani, Mama Kevi anaita, we ni nani? We ni nani? Akaanza kupiga kelele, mwizi, mwizi. Tina akamwambia, hey, jamani mama. Mama Kevi akashtuka na kushangaa, huyu amefata nini? Akaanza kumuuliza, wewe umefata nini hapa? Hebu niambie, umefata nini? Umefata nini hapa? Tina akawa hana la kujibu. Akaanza kumkimbilia Mama Kevi ili akamuao, kwa sababu alishasema mtu ambaye ana uwezo wa kumsaidia ni Mama Kelvin tu, hakuna mtu mwingine. Basi akawa anamkimbilia akamuao. Kitu alichokifanya Mama Kevi, hajui kwamba ana uchungu sana na familia ya kina Tina. Tina sijui ana akili gani. Tina ni zuzu wa mwisho sijawahi kuona katika maisha haya. Basi akamkimbilia ili akamuao. Kitu alichokifanya Mama Kevi ni kumsukumia mbali. Alipomsukuma mbali, Tina akarudi nyuma karibu mita 2 hivi na kuanza kushangaa, he jamani, imekuwaje tena mama ananisukuma? Anamwambia, mama, ni mimi hapa Tina. Basi baada ya kupiga zile kelele, Loveness akawa na yeye tayari ameshafika. Mama, mwizi uko wapi? Mama Kevi akawa anamwambia, huyu amefata nini hapa? Loveness, niambie, huyu amefata nini hapa? Na nini ambacho kimemleta? Tina akawa anamwambia, mama, mimi nipo hapa na nimekuja hapa kama mke wa Kelvin, bado sijaachana naye. Kwa hiyo nipo na nakaa hapa kwa muda mrefu tu. Je, unataka kujua nini ambacho kinaendelea?
Basi usiache kubonyeza neno subscribe kisha uweze kulike, uweze kukomenti. Alafu baada ya hapo kwenye komenti yako toa chochote cha kuweza kumshauri Tina, maana tayari ameshaweza kuyatimba. Sijui kama Kelvin akija atamuacha. Hapa Tina itakuwa ndo kuisha habari yake. Basi baada ya haya yote usiache kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kazi zetu zinapotoka. Wewe ndiye mdau wetu na wewe ndiye mtu ambaye unatusapoti mpaka hapa tulipofika. Kuwa na familia yenye nguvu na yenye upendo, basi wewe ndiye msababishaji. Basi Mama Kevi baada ya kuambiwa hivyo akawa anamuuliza Loveness, ni kweli anachokisema Tina kwamba yeye anakaa hapa na yeye ni bado mke wa Kelvin? Loveness akamwambia mama, sawa, niliambiwa usipate mshtuko. Sasa unatakiwa ukae kwa kutulia. Mimi nitakusimulia kila kitu na nitakueleza kila kitu. Mama Kevi akawa anamwambia, ni kweli ambayo anayasema Tina? Loveness akabaki kutoa macho kama ndubwi, hakuna ambacho anaweza kukiongea. Tina uso mkavu akiwa anamwangalia Loveness anamwambia aitikie ndiyo kwa sababu ni kweli anakaa hapo, lakini sidhani kama itakuwa hivyo. Basi baada ya Mama Kevi kuweza kushtuka kwa ule mshtuko kumuona Tina na vile jinsi gani matatizo walivyoweza kuwasababishia na kwa nini wamemrudisha tena katika nyumba yao, Mama Kevi akawa anaishiwa nguvu taratibu huku akidondoka. Je, Mama Kevi akifa unahisi Tina nini kitakwenda kumkuta? Hapa Tina hana chake tena. Wewe bonyeza neno subscribe kisha uweze kulike, uweze kushare na uweke komenti yako hapo ili uweze kuwa wa kwanza kupata kazi zetu. Bonyeza alama ya kengele na wewe ndiye utakuwa wa kwanza kupata kazi zetu zote na kuweza kujua nini ambacho Tina kitakwenda kumkuta. Kaa kwa kutulia hivyo hivyo, utakuja kujua nini ambacho Tina kitamkuta kutokana na matatizo ambayo ameweza kuyasababisha, kurudi nyumbani kwa muda usio muafaka na kuweza kukutana na Mama Kevi na kuanza kuelezea yote ambayo yeye ameweza kusaidiwa na Kelvin. Ina maana hapo Tina yeye anasaidiwa, lakini kwenye akili yake anajipa kwamba yeye ni mke halali wa Kelvin. Tina, ndoa haipo hivyo. Una chochote cha kuweza kumshauri Tina na kuweza kumwambia kwamba huo upumbavu anaofanya utakuja kumtokea puani? Hiki ndicho Tina anakwenda kukipata. Kaa kwa kutulia na uweze kujua nini ambacho kinakuja kutokea. Basi Mama Kevi baada ya kuongea vile akawa anaishiwa nguvu huku akiwa anadondoka. Alipodondoka chini, Loveness akapiga kelele nyingi sana huku akiita mama, mama. Yaani Loveness alikuwa tayari ameshachanganyikiwa. Hapa simu moja tu itaenda kwa Kelvin. Je, Kelvin atapokea simu? Na tayari tunajua ana kikao. Nini unahisi kinakwenda kutokea? Bonyeza neno subscribe kisha uweze kulike, uweze kushare. Alafu bonyeza alama ya kengele hapo chini, bonyeza neno all. Utakuja kujua na kuweza kuwa wa kwanza kupata kazi inayofuata. Wewe utakuwa wa kwanza kuipata kwa sababu utakuja kujua nini ambacho Tina kinakwenda kumkuta. Najua wote tunatamani kuona Tina anasulubika kwa yale yote ambayo waliweza kuwafanyia familia ya kina Kelvin. Wewe kaa kwa kutulia hivyo hivyo ili uweze kujua nini ambacho kinakuja kutokea.